Wapi kazi mie?
Wapi Fred Classic?
Nyumbani nami ndo baba.
We Maua,
Abe mlango.
umechukua hela?
Ndiyo nimechukua. Jana umechelewa sana kurudi. Niliogopa kukusumbua.
Kwa hiyo ndio umefanyaje?
Nimenunulia mahitaji ya humu ndani, hapakuwa na chochote.
Yaani Maua rafiki yangu, yaani unajiongezaga mpaka unakera. Hebu niambie wewe mwenyewe, eh? Hii shilingi 5,000 inaenda kuamsha vipi bajaji na mafuta shilingi 5,000?
Kwa hiyo wewe utakaje?
Si ungenisubiri kwanza niamke? Umeshindwa kwenda kwa Masemeni pale ungekopa alafu baadaye tungejua tunafanyaje.
Nasi, unajua hii sasa imezidi. Jana umetoka humu ndani asubuhi na mapema, umerudi saa 9 usiku. Alafu huna hata 100. Au unadhani mimi naishije? Yaani tunakoelekea hii ndio inaenda kunishinda kabisa. Najuta kuolewa na dereva bajaji mimi.
Ah. Maua unasemaje? Wewe Maua, kwa unataka kuniambia wewe unajutia hii ndoa, si ndio? Afu ngoja nikwambie kitu kimoja. Alafu usisahau kwamba hiyo bajaji unayoidharau ndio inakufanya wewe unavaa, unakula, unafanya kila kitu kupitia hiyo bajaji. Na hiyo hiyo bajaji ndio imefanya mimi na wewe tukakutana. Usisahau hilo.
Haijalishi, yaani hata usingenipa lift siku ile. Kama ilipangwa mimi na wewe kuonana, tungeonana.
Yeah. Mambo gani sasa? Ah, okay poa, hamna shida mama mtu. Yaani sema nini mama mtu? Nisamehe tu ndugu yangu. Nilichelewa kwa sababu tu nilikuwa natafuta hela za bosi. Si unaelewa tuna mishono mama mtu. Eh? Naomba nisamehe kwa hilo.
Sawa, kama ulipanga kunishindisha na njaa, leo imekula kwako.
Hamna bwana. Afu siku nyingine bwana, usipende kukagua kagua basi wallet yangu. Ukiona mimi sijaacha hela hapa mezani ujue sina. Sio unafanya fanya mambo ya ajabu hapa.
Nasi
Ah.
yaani ipo siku utakuja kurudi humu ndani usinikute. Haya.
We, una maana gani?
Ndo inonipa mtaji, nakutana na changamoto asubuhi, mchana kutwa msoto, nyumbani nina watoto, mambo mengi, ujana maji ya moto.
Producer kubwa Shesa.
Kazi yangu ya bajaji, changamoto ni kibao, sio hata ya mtaji, na misoto ni kibao. Bajaji we, bajaji wewe, bajaji we, bajaji wewe,
Wapi Mwamule msalimie bosi yaule.
yanipatia mademu bajaji hiyo, napita na mashemu bajaji hiyo, kwangu ni adimu bajaji hiyo, nakosa di mademu bajaji hiyo, bajaji wewe, bajaji wewe, elimu yangu la saba, tapata wapi kazi mie?
Awe. Wapi Fred Classic?
Nyumbani nami ndo baba, watoto wende shule. Bajaji, bajaji, oh, bajaji, bajaji, oh, bajaji, ah, yangu bajaji,
Shesa Music chama kubwa eh.
oh, nakosa na matipa barabarani, wenzenu najiuliza, oh jamani, ivije nikifa tanlisi nani?
Shono.
Oh,
Dadeki.
bajaji leo bajaji imezama kwa korongo, bosi kakaza na nataka marengo, nako nyumbani nadaiwa kodi ya pango, ushuru nimedakwa na migambo, elimu yangu la saba, tapata wapi kazi mie?
Eh, halo bosi. Ah, ah, nakutumia sasa hivi bosi wangu. Eh? Sawa sawa sawa.
Nyumbani nami ndo baba, watoto wende shule.
Ah, okay. Ah. Yaani sasa huyu inabidi achezee tu kindege. Ah, hela ya kumpa mimi sasa hivi naitoa wapi? Awe. Patage shida kidogo na nyie kututafuta.
Ngoja nikakomae tu. Ah, babake. Oya, wapi wazee?
Tunaelekea Idimi hapa.
Idimi? Mna kodi?
Ndio tuna kodi, maana tuna haraka sana. Ni shilingi ngapi kwani?
Ah, hapo Idimi. Basi mtachangia shilingi 15,000 unyama tu hapo. Twenzao.
15,000? Wadogo vipi wewe? Wanadhani sisi ni wageni hapa mjini, si ndio? Sikia. Pita, bajaji ziko nyingi sana babu.
Wa, wewe bro, hebu sikiliza. Afu mwisho wa siku hii ni biashara. Mbona shiti nyingi bro?
Oya sikiliza, si tuna teni hapa. Kama teni imekukataa mwanangu, kama vipi pita tu.
Okay, kaa vipi twenzetu basi.
Kazi yangu ya bajaji ndo inonipa mtaji. Kazi yangu ya bajaji ndo inonipa mtaji. Nakutana na changamoto asubuhi, mchana kutwa msoto. Nyumbani nina watoto, mambo mengi, ujana maji ya moto.
Producer kubwa Shesa.
Kazi yangu ya bajaji, changamoto ni kibao, sio hata ya mtaji na misoto ni kibao. Bajaji we, bajaji wewe, bajaji we, bajaji wewe.
Wapi mwamule msalimie bosi yaule.
Yanipatia mademu bajaji hiyo, napita na mashine.
Oya wazee. Ili chuma limekata zutu. Afu asubuhi nimesahau kabisa kuweka chapoli.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa tusikilizie tu machuma yanayopita hapa atanipa msaada wa chapoli. Si unajua?
Oa, twende.
Oa, naondokaje hivyo mwanangu, hamjanipa chochote?
Sikia wewe dogo, haujatufikisha popote pale. Maana yake hatuwezi tukakupa kitu chochote kile.
Unasemaje? Mwanangu, hebu sikiliza, mimi ni mbaya sana kwenye masuala ya hela. Yaani muondoke hivi na hamjanipa chochote. Oa, hebu sikiliza.
Oya Jay. Oya.
Kazi yangu ya bajaji ndo inonipa mtaji. Nakutana na changamoto asubuhi, mchana kutwa msoto. Nyumbani nina watoto, mambo mengi, ujana maji ya moto.
Producer kubwa Shesa.
Kazi yangu ya bajaji, changamoto ni kibao, sio hata ya mtaji na misoto ni kibao. Bajaji we, bajaji wewe, bajaji we, bajaji wewe.
Wapi mwamule msalimie bosi yaule.
Yanipatia mademu bajaji hiyo, napita na mashemu bajaji hiyo, kwa mbunge ni adimu bajaji hiyo, nakosa di mademu bajaji hiyo. Bajaji wewe, bajaji wewe. Elimu yangu la saba, tapata wapi kazi mie?
Wapi Fred Classic?
Nyumbani nami ndo baba, watoto waende shule. Bajaji,
Wewe mwanangu Chidi wapi? Da, mwanangu nina changamoto sio kitoto yani.
Wewe acha tu. Sasa fanya hivi. Naomba ninunulie chapoli hapo Magege. Alafu njoo hapa juu kwenye kifusi hapa. We njoo, kila kitu utajua huku huku mwanangu. Nakutegemea mshikaji wangu. Okay, poa, fresh.
Bosi kakaza na nataka marengo, nako nyumbani nadaiwa kodi ya pango, na ushuru nimedakwa na migambo, elimu yangu
Oya Nasri. Oya Nasri. Oya.
Oya.
Amka bana.
Chidi, vipi?
Safi ni aje?
Fresh.
Vipi? Mbona kama uko nyumbani ukiibiwa?
Sasa unafikiri humo ataiba nini humo? Nimekaa tu nipo mwenyewe hapa.
Mbona umechafuka hivi?
Mwanangu wewe acha. Kuna wauni nimewabeba huko Isanga huko nafikisha hapa. Chombo silikakata mafuta. Na waelekeza mwanangu, nipeni hata kidogo yani hela. Hey, nimechezea kichapo hapa sikwambie mtu.
Vipi wamekuibia?
Hamna, hawajaniibia ila tu hela ndo hawajanipa. Na mwanangu fikiria mwanangu, toka Isanga kule mpaka hapa. Hata 100. Sema hamna noma. Sisi ni people tutakutana.
Sikiliza Nasi, kama uelewi, wewe nipe chuma niingie barabarani nitafute hela.
Chidi. Yaani nikupe tena wewe bajaji? Yaani mwanangu mishono hii nilionayo inanitosha.
Sikiliza, siku hazifanani ndugu yangu. Wewe nipe chuma nikatafute hela, urudi nyumbani ukapumzika na mama mtu. Unaonaje?
Anasema Chidi mwanangu, yani ukianzaga kutia huruma utafikiri mtu. Sema nini? Hamna shida. Tufanye hivi. Mimi nakupa bajaji. Mwanangu ukatafute hela.
Hiyo imeisha mnene. Nipe bajaji.
Poa, mimi utaniacha kaoshi pale nikajifutefute, maana nikienda hivi nyumbani nitaonekana kuwa nimefumaniwa ugonjwa.
Ila kweli. Kwa hali hii, kaa chizi.
Unanicheka uongo?
Hamna.
Hamna noma. Weka chapuli huko.
Kazi yangu ya bajaji ndo inonipa mtaji, nakutana na changamoto asubuhi, mchana kutwa msoto, nyumbani nina watoto, mambo mengi, ujana maji ya moto.
Producer kubwa Shesa.
Kazi yangu ya bajaji, changamoto ni kibao, sio hata ya mtaji na misoto ni kibao. Bajaji we, bajaji wewe, bajaji we, bajaji wewe.
Wapi Mwamule msalimie bosi yaule.
Yanipatia mademu bajaji hiyo, napita na mashemu bajaji hiyo, kwangu ni adimu bajaji hiyo, nakosa di mademu bajaji hiyo, bajaji wewe.
Karibu mwanangu.
Asante, vipi wife?
Poa za kazi.
Safi tu ndugu yangu.
Mbona hivyo?
Bwana huko nitokako sio kwema bwana. Nimeamua nitoe deiwaka ili nije nitulize akili hapa. Nipo huku ndani. Napumzika, sawa? Ila bosi wangu akija hapa mwambie mimi sipo. Najua ni lazima afike hapa kwa sababu anadai malengo.
Sawa, nitamwambia.
Nadhani sijui umenielewa.
Sawa. Karibu. Pita, uko wazi. Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri.
Naitwa Ndibe, ni bosi wa Nasri. Vipi?
Nasri nimemkuta.